Eneo bunge la Kaloleni, kaunti ya Kilifi, zimezindua upanzi wa miti katika shule zote eneo hilo. Shughuli hiyo iliongozwa na naibu msaidizi wa kaunti ndogo Dennis Barasa, na amesema kwamba wakazi ambao watazingatia upanzi wa miti watanufaika na malipo kutoka kwa serikali. Daniel Kihoro ameandaa taarifa hiyo.
Kulingana na kauli ya katibu mkuu wa misitu Ephantus Kimotho, Kenya inalenga kupanda zaidi ya miche bilioni 15 ifikiapo mwaka 2032. Mpango huo sasa unaonekana kuzaa matunda baada ya shule za umma kwenye eneo bunge la Kaloleni, kaunti ya Kilifi, kushiriki kwenye upanzi wa miti, ambapo tayari miti 33,000 zimepandwa chini ya mwaka mmoja. Shughuli hiyo ambayo iliongozwa na naibu msaidizi wa kaunti ndogo hiyo Dennis Baraza imeonekana kutoa mafunzo kwa wanafunzi na wazazi ambao waliusifia na kukumbatia mpango huo.
Nimepanda mti mmoja na nyumbani naenda kupanda mti mmoja. Miti muhimu yake, miti ni mizuri, inatupa hewa safi.
Leo nimepanda miti kama mitano na tena nitaendelea kupanda miti.
Leo niko hapa kwa zoezi la kupanda miti. Miti tunaiona umuhimu ni kwa sababu ya miti inatuletea mvua, miti pia hata kwa hewa safi.
Baraza kwa upande wake ameahidi wakazi wa eneo hilo kutia bidii, kwani amesema serikali inapanga kuwatunuku wale ambao wataonyesha juhudi za kina kwenye upanzi wa miti.
Kwa sababu hata serikali imesema kwamba sasa wataanza kulipa wale watu ambao wamepanda miti na kuzitunza. Kuna program aina hiyo ambayo iko inafadhiliwa na shirika la EU. Wale ambao watapanda miti yao vizuri na waitunze, kuna pesa mtakuwa mnalipwa.
Tusipande tu miti leo na tukaachilia. Nimesema ya kwamba baada ya kupanda mti huu tuutunze.
Aidha, wadau wamerai wazazi kupanda miti hadi majumbani mwao.
Kwa hivyo mimi ni kusisitiza tu kwamba sote tuchukue wajibu huu, tupande na tutunze miti ili tuondoe hiyo hewa chafu imetutatiza, tuondoe hewa chafu ambayo inazuia mvua na turudie maisha yetu yale ya zamani ya kwamba tulikuwa tunajua ni wakati gani wa kupanda na ni wakati gani wa kuvuna.
Daniel Kihoro, Runinga TV47, Nairobi.